Mtazamaji, wakulima katika kaunti ya Nakuru wameanza kuongeza thamani ya lishe ya nyasi aina ya Juncao kwa kutengeneza vidonge. Aina hii ya nyasi imeshika kasi katika eneo hili huku wafugaji wakitafuta malisho bora na yenye mavuno mengi kwa mifugo wao. Mwanahabari wetu Denis Otieno anatuelezea kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Ng'ombe hawa wako malishoni kwenye boma lake Sami Kariuki katika eneo la Lenginet lililoko Rongai, kaunti ya Nakuru. Wanalishwa nyasi aina ya Juncao, nyasi kutoka Uchina zinazotoa mavuno mengi ambazo Kariuki hukuza kwenye sehemu ndogo la shamba lake. Hata hivyo, hivi majuzi mkulima huyu alianza kuongeza thamani ya nyasi kwa kutengeneza vidonge.
Value addition ya hii isipokuwa ni hiyo kutengeneza silage na hizo pellets, na hakuna kitu ingine. I don't think kuna kitu ingine wanaongeza. But sasa unajua sasa ikishatengenezwa ikiwa into pellets, consumption yake pia kwa mfugo pia inakuwa easy.
Kariuki ni miongoni mwa wakulima wachache hapa waliopewa kandarasi ya kukuza nyasi hizo miaka miwili iliyopita. Nyasi hizi hufanya vyema katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo kame. Tofauti na nyasi za kawaida, nyasi hizi zina majani laini na huchukua miezi 2 au 3 kukomaa. Katika azma ya kuongeza nyasi na kuhakikisha hakuna upungufu wa malisho kwa mifugo wake, Kariuki alianza kufanya majaribio ya vidonge hivi vilivyotengenezwa kwa nyasi ya Juncao. Ili kutengeneza vidonge hivi, Kariuki anafanya safari ya kilomita 2 hadi kituo hiki katika eneo la Kampi ya Moto panapokuzwa nyasi hizi. Utengenezaji wa vidonge huanza kwa kukausha nyasi, huku 10% ikiwa kiwango cha unyevu unaopendekezwa. Kisha nyasi hukatwa kwa vipande vipande kwa kutumia mashine hii. Baadaye nyasi hupitishwa kwa sehemu hii na kugeuzwa kuwa vidonge.
Ama anaweza kutumia hizo pellets ambazo zimetengenezwa kwa kupunguza uzito, kwa kimombo tunaita bulkiness. Hiyo pellet inaweza lishwa samaki na pia mifugo kama ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Initially nilikuwa natumia 20 to 25 kgs. So with this one natumia 4 to 5 kgs.
Kilo moja ya nyasi aina ya Juncao huuzwa kwa shilingi 20, huku vidonge vikiweza kuuzwa hadi shilingi 100 kwa kilo. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.